Hii ni habari mbaya kwa mashabiki na wapenzi wa mwigizaji Wema Sepetu mara baada ya kuposti alama ya mshumaa na kuandika RIP my brother kupitia akaunti yake ya Instagram. Hivi karibuni Wema ameweza kuposti picha hiyo ya mshumaa ambapo ikionekana ni kama vile ishara ya huzuni, lakini pia akaandika RIP my brother, yani pumzika kwa amani kaka yangu, kitendo ambacho inaonekana Wema ameweza kufiwa na kaka yake, amepata msiba. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kaka yake huyo ni yupi, kaka yake ni nani, ni vitu kama vile wengine wakasema huenda ikawa ilikuwa ni Professor J na vitu kama hizo, lakini sio Professor J. Tunaweza kuwatuliza hapo na kuwatoa hofu kwa hilo kwamba si Professor J, na Professor J bado anaendelea na matibabu na anaendelea vizuri katika hali yake hiyo ambayo yuko nayo kwa sasa. Na Wema mwenyewe aliweza kusema kwamba kaka yake mwingine ambaye ndiye ambaye alifariki, huyo hakuwa sana mtu wa mitandaoni, kwamba watu wengi walikuwa hawamfahamu. So ni brother yake ambaye walikuwa wakiishi karibu, ni ndugu kabisa. Kwa hiyo ameweza kupoteza maisha na ameweza kumtakia aweze kupumzika kwa amani na vitu kama hizo. Kwa hiyo nichukua nafasi hii kumpa pole Wema, kuwapa pole familia ya Wema Sepetu, kuwatia nguvu pia katika kipindi hichi kigumu ambacho anapitia, lakini pia naendelea kuwapa pole mashabiki na wapenzi wa Wema. Lakini pia na wewe kwa nafasi yako unaweza ukasema chochote kuhusiana na hili. Pia unaweza kumpa Wema, ukampa pole Wema kupitia comment section, ukamwambia chochote kile cha kuweza kumfariji, chochote kile ambacho ukimwambia basi mtu ambacho anaweza akapata faraja kutoka katika moyo wake. Pia ukawapa pole familia ya Wema Sepetu na vitu kama hizo. Kwa hiyo pole sana madam, pole sana Tanzania sweetheart, pole sana Wema Sepetu, tunakupenda sana. Mungu akutie nguvu katika kipindi hichi kigumu ambacho unapitia. Shukrani sana kwa kuendelea kuifuatilia na kuendelea kuiamini Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuwa ambaye tayari umesubscribe, lakini kwa ambaye bado wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe ili usipitwe na habari kemkem ndani ya Bongo Tanzania. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.